Halo, shalom shalom, ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, ninakusalimia katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupa neema siku hii ya leo au asubuhi ya leo tuweze kushare maneno ya Mungu. Kwa jina naitwa Dr. Monica Mbaraka, ninakaa Sirari mpakani mwa Kenya na Tanzania. Na ninayo furaha asubuhi ya leo ambayo Mungu ametupa neema ili tuweze kushiriki na wewe na kuumega mkate wa neno la Mungu. Hebu naomba tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakupa sifa zote na utukufu na heshima kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda wanadamu wote. Asante Bwana kwa ajili ya kipindi hiki cha kipekee. Na kushukuru Mungu, naomba ulibariki neno lako, uzungumze na moyo wa kila mmoja wetu. Tunajikabidhi mikononi mwako Kristo Yesu. Roho Mtakatifu awepo kuzungumza na kila mmoja na msikilizaji popote pale alipo. E Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, ninakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Sema na roho zetu Bwana kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, nataka niende nishare na wewe neno la Mungu kuhusiana na unyakuo wa kanisa au kuchukuliwa kwa kanisa. Ninapozungumza kanisa, ninamaanisha ni Wayahudi waliomwamini Yesu, waliookoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia ninamaanisha ya kwamba watu wa mataifa wote waliookoka na kumpokea Kristo Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao, ndio hao wanajumuisha kanisa la Kristo duniani. Kwa hiyo unazungumza asubuhi ya leo kuhusiana na unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa unatanguliwa na dalili nyingi za unabii kutimilika. Yesu wakati amekuja hapa duniani aliacha amezungumza, akatupa dalili za kujua au za kuelewa, za kufahamu au za kuangalia, tujue kwamba wakati wake wa kurudi kulinyakua kanisa umekaribia. Unyakuo wa kanisa unatanguliwa na dalili nyingi sana za neno la Mungu kutimilika. Unabii mwingi umeisha kutimia uliokwisha kutabiriwa, na ishara nyingi zimekwisha kutokea ambazo zinatudhihirishia kabisa kwamba Yesu Kristo yuko mlangoni kurudi kulinyakua kanisa. Na Yesu anaporudi kulinyakua kanisa, tukumbuke ya kwamba yeye ni Mwokozi, lakini yeye pia ni njia, kweli na uzima. Alikuja kwa ajili ya wanadamu. Asili ya mwanadamu alitoka kwa Mungu na mwisho wa mwanadamu atarudi kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu wakati amekuja, amefanya kazi yake pale msalabani, amemaliza, amesulubiwa, alizungumza akatuambia dalili za kurudi kwake. Akazungumza wazi. Ukisoma katika Mathayo sura ile ya 24 utakuta anazungumza mambo mengi. Moja wapo ya dalili nyingi za utangulizi wa yeye kurudi duniani ni kuhusiana na manabii wa uongo wengi kutokea duniani. Kwa hiyo sasa tunapoishi katika nyakati hizi na unapoyaona haya yanayotendeka, ujue ya kwamba Kristo Yesu yuko mlangoni. Na kama Yesu yuko mlangoni, hakuna haja ya kufadhaika, hakuna haja ya kuhangaika na kuangalia ni mambo gani yanayotokea duniani. Maana leo duniani mambo mengi yanatokea, mengine ya kukatisha tamaa, mengine ya kuvunja moyo, yapo yote yanatokea. Hayo yote ni dalili za Yesu Kristo kurudi. Lakini sasa kurudi kwa Yesu Kristo tunasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4, ukisoma kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 17, Biblia inasema kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana.
Kwa kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kwa hiyo tunaona maneno ya Mungu yanazungumza. Yesu anakuja. Kwanza kuna matukio ya Yesu Kristo kuja, kuna matukio ya unyakuo. Yesu anapokuja duniani kulinyakua kanisa, kuwachukua wale walio tayari, kuwachukua wale waliompokea, kuwachukua wale waliomwamini, kuwachukua wale waliomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anaporudi sasa Yesu kulinyakua kanisa, hatafika hapa duniani, atakomea katikati ya uvutano wa mbingu na dunia. Anakuja kwanza kwa mwaliko wa parapanda ya malaika mkuu. Parapanda italia, na hiyo parapanda itakapolia, wale waliolala katika Kristo Yesu. Ninapozungumza waliolala, ina maana wale ambao wamekufa. Watu wengi huwa wanafikiri kwamba kufa ndio mwisho wa maisha, lakini kufa sio mwisho. Kifo ni roho na mwili kutengana, lakini roho ya mwanadamu ina asili ya umilele. Mungu ameitengeneza, ina asili ya umilele. Kwa hiyo sasa parapanda italia. Parapanda itakapolia, inalia, inawaamsha waliolala katika Kristo Yesu, yani wale ambao ni watakatifu. Kuna watu wengine wanafikiri, wanasema haiwezekani kuwa mtakatifu duniani, wala hakuna watakatifu duniani. Lakini Biblia inasema hivi, watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Kwa hiyo utakatifu upo, na utakatifu tunaupataje? Utakatifu tunaupata pale tunapompokea Yesu, pale tunapomwamini Yesu. Yesu anatusamehe, Yesu anatuosha, Yesu anatusafisha, Yesu anatuondolea dhambi, halafu kisha baada ya hapo anatujaza na Roho wake Mtakatifu. Haleluya! Kwa hiyo unyakuo wa kanisa, parapanda inapolia, waliolala katika Kristo Yesu watafufuliwa. Halafu kisha maandiko yamesema sisi tulio hai tutakaosalia hata kuja kwake Bwana tutabadilishwa. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 51, maandiko yanasema hivi, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote. Lakini hatutalala. Ina maana Biblia inasema kwamba hatutakufa sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja. Tukio la unyakuo litadumu kwa muda wa dakika moja, kufumba na kufumbua. Tayari wale waliolala katika Kristo Yesu watakuwa wamefufuliwa, watavikwa miili mipya. Kisha sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, Biblia inasema ya kwamba tutabadilishwa. Yani tutavikwa miili mipya, tutavikwa miili mipya ya utukufu. Tutavikwa miili mipya ambayo itatustahilisha kwenda kumlaki Yesu Kristo hewani. Kwa hiyo ninakutangazia ndugu msikilizaji, wakati tulio nao wakati huu ni wakati ambao maandiko yamesema katika kitabu cha Ufunuo, mwenye kujitakasa azidi kujitakasa, na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, na mchafu azidi kuwa mchafu. Wakati tulio nao ni wakati wako mwanadamu kuamua. Mungu alitupenda, Mungu alimtoa Yesu. Hapendi maana yake mtu yeyote apotee, wala hapendi mtu yeyote yule aweze kuangamia. Ndio maana akaja Yesu Kristo, ndio maana Yesu akatolewa kama sadaka, akaja duniani. Na tujue ya kwamba kwa sababu mwanadamu alimwasi Mungu, kadhalika sasa Yesu amekuja kuturudisha kwa Mungu. Alipokuja kuturudisha kwa Mungu, Biblia inasema ya kwamba kipindi tulicho nacho ni cha neema, kinaendelea, lakini kinaishia kunyakuliwa kwa kanisa. Na siku ya kurudi kwa Yesu Kristo, ukisoma katika maandiko matakatifu, Biblia inasema katika kitabu cha Zekaria, Ukisoma sura ile ya 14 mstari ule wa 6 na wa 7, Biblia inasema kwamba tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiwi, lakini itakuwa ni siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku. Lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako nuru. Wakati wa jioni, kama Yesu atarudi usiku, panapauliwa, panakuwa peupe. Kama atarudi mchana, panawekwa kiwi. Itakuwa ni siku ambayo inajulikana na Bwana. Na tukio la kunyakuliwa kwa kanisa litadumu kwa muda wa dakika moja. Nakumbuka siku moja Bwana akawa ananionyesha kurudi kwake duniani. Kurudi kwake kulijakuwa kanisa. Maana wakati amekuja, alikuja kama Mwokozi, aliuvaa mwili, akashuka mpaka duniani, akatembea na wanadamu, akaishi na wanadamu, akafanya kazi ya Mungu, akahubiri habari njema ya ufalme, akahubiri neno lake lenye uzima. Sasa anaporudi sasa, Yesu anarudi akiwa bwana harusi wa kanisa. Anarudi sasa kumtwaa bibi harusi. Anarudi kumtwaa bibi harusi ambaye ni kanisa, ambao ni watakatifu. Anakuja kuwachukua. Hebu kumbuka, nikupe mfano huu. Tunapokuwa tunafanya harusi zetu makanisani, unakuta anatangulia bwana harusi, kisha bibi harusi anakuja, anaishia katikati pale, anaondoka bwana harusi anakwenda. Akisha kwenda, anakwenda kumhakikisha kama yeye ndiye. Kadhalika hata Yesu anaporudi, tunasoma maandiko matakatifu, anapoishia katikati ya uvutano wa mbingu na dunia, ili kwamba ahakikishwe bibi harusi kama kweli ndiye, maana Yesu hatakosea. Kuna watu wengi leo unakuta wanasema tunakwenda mbinguni, ni sawa. Kila mtu anajitahidi anataka kwenda mbinguni, ni sawa. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba watakao kwenda mbinguni wanakwenda mbinguni watakatifu, kwa sababu mbinguni hakuna dhambi, mbinguni hakuna uovu, mbinguni hakuna uharibifu, mbinguni hakuna dhambi. Kwa hiyo sasa ndio maana Yesu akaja kutusaidia wanadamu, kwa sababu mwanadamu peke yake bila Mwokozi haiwezekani. Kwa hiyo katika jitihada zako zote ambazo unazifanya ili uende mbinguni ni sawa, lakini kumbuka maandiko yanasema katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiye njia, anarudi kutunyakua, anarudi kutuchukua, anarudi kulitwaa kanisa, anatuvika miili mipya, miili iliyojaa utukufu, miili ambayo itatustahilisha kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nikuombe mwana wa Mungu, popote mahali pale ulipo, ujiandae, kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho kabisa. Tuko katika nyakati ambazo unapoiangalia dunia, unapoangalia uharibifu ulivyozidi, unavyoangalia watu wanavyojiuza, unavyoangalia maovu yalivyozidi, unavyoangalia maandiko yanavyoeleza, watu wanavyojipenda wenyewe, watu wanavyopenda pesa, watu wanavyokuwa radhi kuua watu wengine ili aweze kupata pesa. Kwa hiyo hayo yote yanatujulisha Mwokozi yuko mlangoni. Haleluya. Kwa hiyo kanisa linaponyakuliwa, kanisa likisha kunyakuliwa, Biblia inaeleza litapelekwa mahali ambapo panaitwa Paradiso, pembeni kidogo ya mji wa Yerusalemu, kwenda kusherehekea ile harusi ya mwana kondoo, ile harusi ya miaka 7 ya mwana kondoo au ya Yesu Kristo pamoja na kanisa. Kanisa linatwaliwa, kanisa linaondoka, watakatifu wanaondolewa. Kumbuka kunyakua. Kunyakua maana yake ni kuchukua. Yaani mtu ananyakua kitu, anakichukua tu. Ndio Yesu anavyokuja. Kama mama alikuwa ameokoka, baba hajaokoka. Biblia inasema kwamba wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wengine watakuwa shambani, pengine wanalima, wanafanya nini, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Kumbuka, swala la kwenda mbinguni ni swala la kila mtu binafsi, ni swala la kila mmoja kuamua. Mbinguni hatutaenda kwa kubebana, eti njoni kushike mkono mke wangu twende, au njoni kushike mkono mume wangu twende, au njoni kushike mkono mpendwa wangu twende. Hapana. Mbinguni kila mtu anakwenda mwenyewe, na maandiko yanatueleza wazi, lakini muhuri wa Mungu ulio imara umesimama. Bwana anawajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kwa hiyo Bwana anawajua walio wake, Bwana anawaelewa walio wake, Bwana anawatambua walio wake, Bwana anawatambua kila mmoja, anatujua kila mmoja jinsi alivyo. Kwa hiyo kanisa linapokuwa limetwaliwa, likiisha kunyakuliwa, tunakwenda kwenye sherehe ya mwana kondoo, tunakwenda kwenye harusi ya mwana kondoo. Katika Biblia imetueleza katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwamba Isaya ile sura ya 25 mstari wa 6, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Katika mlima Bwana Yesu wakati anaondoka alisema katika Yohana 14:1, msifadhaike mioyoni mwenu. Yawezekana mtu wa Mungu kawa unapitia changamoto nyingi, unapitia pengine kwa sababu ya wokovu. Kuna mambo mengi yanayokufadhaisha, kuna mambo mengi yanayokukatisha tamaa, kuna mambo mengi yanayokuvunja moyo, lakini Biblia inasema msifadhaike. Yesu alisema msifadhaike mioyoni mwenu. Usifadhaike kiasi cha kufikia hatua ya kutaka kujiua eti kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Usifadhaike kiasi cha kupitiliza. Alisema tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye, kwa sababu alikwenda kutuandalia makao. Akasema akiisha kumaliza atarudi atuchukue, ili alipo yeye na sisi tuwepo, ili atakapokuwepo Kristo Yesu na kanisa lake liwepo, ili mahali ambapo Yesu atakuwepo na sisi tuwepo pale. Wapendwa, dunia ina mwisho, dunia inapita pamoja na tamaa zake. Starehe unazozifanya zinapita, uzinzi mtu anaofanya unapita, umalaya mtu anaofanya unapita, pombe mtu anazozinywa zinapita, yani anasa zote zinapita, eh? Lakini nani anayedumu? Anayedumu ni yule anayefanya mapenzi ya Baba. Anayedumu ni yule ambaye anatenda yale ambayo Mungu yanampendeza. Kwa hiyo sasa tujue ya kwamba unyakuo wa kanisa upo. Amekwenda kuandaa makao, amekwenda kutengeneza makao, analiandaa jiji la Jerusalem, anaandaa makao, anaandaa mji mtakatifu ambao watakatifu tutakaa pamoja naye. Kumbuka yeye anaitwa Imanueli. Kumbuka yeye anaitwa Mungu pamoja na wanadamu, anaitwa Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo amekwenda kutuandalia makao. Akasema akimaliza atarudi kutuchukua ili alipo yeye na sisi tuwepo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unyakuo umekaribia sana. Kurudi kwa Yesu kumekaribia sana, maana amekaribia mno. Maandiko yanatuambia hatujui siku wala saa, lakini dalili zenyewe zinatosheleza kujua kwamba Yesu yupo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatueleza wazi kuhusu ujio wake wa mara ya pili duniani, ujio wake wa kuja duniani, Ujio wake wa kuja kututwaa. Na anapokuja, Biblia inasema atabagua kondoo na mbuzi. Atabagua kondoo, ataziweka mkono wake wa kushoto. Atabagua. Mbinguni hatuendi kiholela. Mbinguni hatuendi tu hivi hivi. Mbinguni tunakwenda kwa kuwa na Yesu mwenye mbingu. Akisha kututwaa au akisha kutuchukua, nimekwambia anatupeleka kwenye sherehe, anatupeleka kwenye karamu ya miaka 7. Wapendwa, watu wengi wameoa duniani, lakini hakuna mwanadamu yeyote ambaye alifanya sherehe yake ya harusi kwa muda wa miaka 7. Hakuna mwanadamu ambaye alifanya harusi yake akasherehekea kwa muda wa miaka hiyo yote. Lakini harusi ya Yesu Kristo itadumu kwa muda wa miaka 7. Tutakuwa tukisherehekea, tukipewa taji kwenye ule mji wa Jerusalem. Tutakuwa tukisherehekea, tukipewa taji kwenye ule mji, kwenye lile jiji ambalo limesema katika kitabu cha Ufunuo. Ule mji aliokwenda kuutengeneza una urefu wa maili 1500 kwenda juu, mapana yake maili 1500. Ule mji ni wa mraba, barabara zake ni za dhahabu. Ndiyo mahali ambapo Mungu au Kristo ameandaa. Baada ya ile sherehe, baada ya kusherehekea, tukiwa kwenye ile sherehe, pengine nikugusie kidogo, baada ya kanisa kunyakuliwa, baada ya kanisa kuondolewa, Biblia inasema ndipo atakapofunuliwa yule asi, atakapofunuliwa yule mpinga Kristo, atakapofunuliwa. Kwa sababu maandiko yanatueleza ile roho ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Ni nani anayezuia? Anayezuia Roho Mtakatifu, anayezuia kanisa la Kristo. Bado kanisa la Kristo linapokuwepo duniani, kwa maombi ya watakatifu, uharibifu mwingi unazuiliwa, matukio mengi ya uharibifu yanazuiliwa. Sasa kanisa likisha kuondoka, kanisa likisha kunyakuliwa, ndipo sasa anadhihirishwa. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo, tunamkuta yule mnyama mwenye pembe 10, lakini pia tunamkuta yule mnyama mwenye pembe 2. Ndipo sasa anafunuliwa mpinga Kristo, ndipo sasa anafunuliwa nabii wa uongo. Nataka nizungumze ya kwamba wakati kanisa linasherehekea ile miaka 7 huku duniani, kutakuwa na kile kipindi kinachoitwa kipindi cha dhiki kuu, dhiki ambayo haijawahi kutokea, dhiki ambayo tangu dunia kuumbwa haijawahi kutokea. Tunasoma vitu katika kitabu cha Ufunuo, tunasoma kuna vitasa, tunasoma kuna baragumu, tunasoma hayo yote, tunasoma kuna mihuri 7, kuna baragumu 7. Hayo yote yatatimizwa wakati wa kipindi cha dhiki kuu, kanisa litakapokuwa limeondolewa. Maana kanisa halitaingia kwenye dhiki kuu. Kanisa haliingii kwenye kipindi cha dhiki kuu. Ndiyo maana nakwambia ni muda wako wa kujiandaa. Dumisha utakatifu, mtafute Yesu maadamu anapatikana, mwite maadamu yuko karibu. Biblia inasema mtu mbaya aache njia zake mbaya, Enyi wanadamu, enyi binadamu wenzangu, wanadamu wenzangu, ni wakati mwema, ni wakati mzuri ujue mwanadamu ulikuja duniani kwa muda. Duniani sio makao ya mwanadamu ya kudumu. Dunia sio makao ya kudumu ya mwanadamu. Ndio maana utasikia watu wanaondoka. Hivi jana tu kuna tukio limetokea pale Dar es Salaam. Ghorofa limeanguka. Wale watu hawakutegemea kama watakwenda kukutana na mauti siku hiyo, kama watakwenda kukutana na ajali siku hiyo. Hawakupanga. Ni tukio linaloumiza, ni tukio linalosikitisha. Watu wanaendelea kufa, watu wamepondwa na ghorofa, wameondoka. Maisha yao yameishia hapo, historia yao kimwili imeishia hapo, lakini roho zao zimetoka, zimeenda. Maana sasa hivi tunapoendelea kuishi kuna ule unyakuo wa mmoja mmoja, au ule wito wa mmoja mmoja. Anaitwa kila mmoja, anaitwa kipeke yake, anaitwa kwenda mbinguni, anaitwa kila mmoja kibinafsi, kipeke yake. Kwa hiyo ndio ujue maisha ya hapa yana mwisho. Duniani sio makao yako ya milele. Duniani sio makao ya mwanadamu ya kukaa milele. Mwanadamu alitoka kwa Mungu, na kama alitoka kwa Mungu atarudi kwa Mungu. Alitoka kwa Mungu atarudi kwa Mungu, ataripoti mbele za Mungu. Na kuna sehemu mbili tu. Kama mwanadamu aliishi maisha ya kumcha Mungu, aliishi maisha ya uchaji, aliishi maisha ya kumpendeza Mungu, basi ataishi kwa Mungu. Na kama maisha yake hakuwa mcha Mungu wa kweli, hakuwa mwamini halisia, basi makao yake, Biblia inasema ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Mauti ya kwanza ni roho na mwili kutengana. Mauti ya pili ni mtu kutupwa kwenye ziwa la moto. Yaani kwa lugha nyingine ni kutengana na Mungu milele. Sasa Yesu anapolitoa kanisa lake, anapowachukua watakatifu wake waliokubali kujikana maisha yao, waliokubali kujitoa maisha yao, waliokubali kumpenda Mwokozi Yesu Kristo. Nakwambia kuna mbingu tunakwenda. Kuna mbingu imeandaliwa. Kuna makao yameandaliwa. Kuna makao mema yameandaliwa. Kwa hiyo nikutie moyo wewe kama umeokoka, endelea kusonga mbele. Haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, haijalishi unapitia magumu kiasi gani, lakini mtazame Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni Mungu asiyeshindwa. Ni Mungu ambaye hana historia ya kushindwa. Ni Mungu ambaye anaweza yote. Alikuumba, ana uwezo wa kukusaidia. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usimwache Yesu. Natoa wito, usimwache Yesu, songa mbele. Haijalishi ndoa yako ina changamoto, haijalishi unapitia magonjwa, haijalishi unapitia mambo gani, tujue Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, Yesu Kristo yuko mlangoni. Anakuja Yesu. Na utangazia ulimwengu Yesu anakuja. Wala hakuna kitakachomzuia. Yeye alisema anakuja, kweli anakuja. Alisema atarudi, kweli atarudi. Wala hana mjadala. Saa yake ikifika ya kurudi, anarudi.
Unyakuo, kufumba na kufumbua, ndipo dunia itakaposhtuka. Vyombo vya habari vitatangaza watu wametoweka duniani. Maana kama walikuwa kitandani wawili, mmoja anaondoka, unastukia tu mwenzako hayupo. Maana hata kama umeoa, umeoa mwili, hujaoa roho. Yesu ndiye ameoa, yeye anamiliki roho, nafsi na mwili. Mbinguni kila mtu anakwenda kivyake. Mbinguni kila mtu. Ndio maana Biblia akasema kwamba kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Kila mtu. Biblia inatuambia ya kwamba katika Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 10, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu kupokea ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kwa maana imetupasa sisi sote. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti chake Kristo Yesu, mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo Yesu. Tukisha kunyakuliwa, kuna ile hukumu ya watakatifu. Kuna ile hukumu ya watakatifu. Kila mtu kutoa taarifa zake. Uliishije? Ulifanyaje? Ulimtumikiaje Kristo? Tutadhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu. Lakini pia kama mtu hakuwa amemwamini Yesu, naye atapita mbele ya kiti cha hukumu. Biblia inasema kwamba ili kila mtu kupokea ijara, kupokea ujira, kupokea malipo ya kazi yake alivyoishi hapa duniani. Ulikaa hapa duniani, uliishije? Ulikaa hapa duniani, ulisapotije kazi ya Mungu? Ulikaa hapa duniani, ulitumikaje? Ulikaa hapa duniani, matendo yako yalikuwaje? Maisha yako yalikuwaje? Kuna watu wanaishi duniani wanasahau kama kuna Mungu, wanasahau kama Yesu atakuja. Wapendwa, haijalishi tangu Yesu Kristo amekuja akafanya kazi yake, leo tuna miaka hiyo, tuna 2024, na kwa neema ya Kristo tunakwenda kumaliza, tuanze mwaka mwingine unaokuja. Wengine wanaweza wakawaza, wakaona mbona tangu Yesu amesema atarudi, kwa nini hajarudi? Tangu Yesu amesema atakuja, kwa nini hajaja? Nataka nikwambie, haijalishi ni miaka mingapi imepita, lakini natangaza unyakuo wa kanisa uko karibu. Natangaza ujio wa Yesu uko karibu. Natangaza Yesu yuko karibu mno. Wanadamu leo hata kama wamekuwa katika viwango vya juu vya kutenda maovu, vya kutenda uharibifu, vya kutenda yasiyopasa. Ukiangalia nchi za wenzetu kama nchi za China, kama nchi za Marekani, leo wanatengeneza roboti. Watu leo wanaume wanaacha kuoa wanawake wa kibinadamu, wanaoa roboti. Roboti ambazo zimetengenezwa kwa ujuzi wa hali ya juu, zinaweza zikaendesha gari, zinaweza zikapika, zinaweza zikafanya usafi, zinaweza zikafanya. Hebu fikiria mwanadamu viwango alivyovifikia kiasi kwamba cha kuliacha kusudi la Mungu, kuuacha mpango wa Mungu. Mungu hataendelea kuvumilia. Mungu hataendelea. Hii dunia haina muda mwingi sana kama tunavyofikiria. Yesu anakwenda kurudi. Maana mengi yamekwisha kutokea, mengi yamekwisha kutimia.
Mengi tunasoma, mengi yamekwisha kutokea. Kwa hiyo uishi ukijua final ya wokovu wetu ni unyakuo. Hapo ndipo atajulikana mtakatifu wa kweli na asiye mtakatifu wa kweli. Unyakuzi wa kanisa ndipo itajulikana aliyekuwa mcha Mungu wa kweli na yule ambaye hakuwa mcha Mungu wa kweli. Hapo ndipo itajulikana. Maana leo watu wengi tunaingia tunaabudu, lakini wengine unakuta matendo wanayoyafanya ni matendo ambayo hayakubaliani na Mungu. Ni matendo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo kuna fainali hapo mbele. Fainali, mwisho wa wokovu, mwisho wa neema ni kunyakuliwa kwa kanisa. Mwisho wa wokovu ni unyakuzi wa kanisa. Leo nimekwambia mambo mengi yanatokea. Hata ule mto mkubwa Frati umeshakauka, kitu ambacho sio rahisi kibinadamu. Yalitabiriwa, yalinenwa. Mwanadamu tukwambieje? Funguka masikio, funguka moyo wako, acha ubishi. Kuna mwingine anabisha, anapinga tu tangu ameanza kusema Yesu anarudi, yuko wapi? Nakwambia anarudi. Yawezekana anavumilia kwa ajili yako wewe, anavumilia ili utubu, anavumilia ili utengeneze. Pengine ameona matendo yako hayajatimia mbele za Mungu. Fainali inakuja. Leo duniani watu wanacheza, kuna michezo, kuna fainali zinawekwa, kuna makombe yanawekwa ili yule mshindi aweze kupewa. Na ndio maana Biblia akasema tutadhihirishwa tupokee ijara ya mambo tuliyoyatenda katika mwili. Mambo yote uliyoyatenda yote yatakuwa dhahiri. Leo watu kama wana teknolojia ya hali ya juu, hata ukichukua tu simu ukaanza kupiga simu, unaweza ukapiga simu ukaongea na mtu yuko Uingereza, ukaongea na mtu yuko taifa lolote duniani, ukiwa unamuona kwenye skrini yako ya simu pale, ukiwa unamuona hapo, unazungumza huku ukiwa unamtazama. Nakwambia hivi, Mungu naye ana teknolojia ya hali ya juu. Kama amewapa wanadamu maarifa hayo, na yeye ana teknolojia ya hali ya juu. Anarekodi matendo ya kila mmoja, anarekodi mawazo ya kila mmoja, anarekodi njia za kila mmoja. Na ndio maana nataka nikugusie kidogo. Biblia inasema tutadhihirishwa tukisha kunyakuliwa. Tunakuwa kwenye sherehe. Sina muda sana wa kueleza mambo mengi, lakini nakueleza kifupi kwamba tukisha kunyakuliwa tunakuwa kwenye ile sherehe ya miaka 7. Wakati huo duniani hapa ile dhiki kuu ikiwa inaendelea, yale mapigo na dhiki nyingine, na ile namba 666 kutumika na mambo mengi sana kutokea. Wakati tulionao huu ni wakati ambao Utatu Mtakatifu wako kazini, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Maana Yesu anaporudi kulinyakua kanisa, anaondoka, Roho Mtakatifu anaondoka na kanisa. Anapoondoka na kanisa, Roho Mtakatifu anapoondoka na kanisa, anaondoka nalo, ina maana duniani hapa kutakuwa na ule utatu mchafu ukitenda kazi. Utatu mchafu utakuwa ukitenda kazi hapa duniani. Yaani mpinga Kristo, Shetani pamoja na nabii wa uongo. Kwa hiyo watakuwa wakitenda kazi duniani. Ndio maana unaona kwamba mambo mengi ambayo tunayasoma yatakuwa yakitokea kwa wakati huo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nikwambie wakati huo tulio nao sio wakati wa mchezo, sio wakati wa kujisahau kiroho, sio wakati wa kuendelea kutenda maovu, sio wakati wa kuendelea kumkataa Mungu. Ni wakati wa kutafuta urafiki na Kristo. Tutadhihirishwa, tutalipwa, tutapewa taji kwa sababu ya utumishi wako, kama ulikuwa mwenye haki. Na ndio maana kwa mfano huo hata leo malipo duniani hayalingani. Kila mtu analipwa kulingana na kazi yake. Kila mtu analipwa kulingana na matendo yake, kulingana na kazi anayoifanya, kulingana na njia zake anazozitenda. Unaona? Kwa hiyo mwana wa Mungu, Mungu aliupenda ulimwengu. Hapendi mtu yeyote apotee. Hapendi mwanadamu yeyote apotee. Hapendi apotee. Mungu anataka wote tufikirie toba. Anataka wote tufikirie kumpokea ili tuurithi ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kanisa linapokuwa kwenye sherehe, duniani ndio kinaumana, duniani ndio dhiki kuu, mambo mengi yametokea, yamekwisha kutimilika. Kwa hiyo sasa nizungumze ya kwamba tutadhihirishwa, tutapita mbele za Mungu kupokea taji, kupokea kazi, kupokea ijara ya mambo tuliyoyatenda katika mwili. Kwamba ulitenda mema unapokea taji, kwamba ulitenda mabaya mshahara unaupata. Maana kila kazi ina mshahara wake. Katika kitabu cha Ufunuo anasema Yesu 22, tazama naja na ujira, naja upesi, na ujira wangu uko pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mwanadamu ulidhaminiwa kuishi duniani, ulidhaminiwa kukaa duniani. Utatoa hesabu ya kazi zako, utatoa hesabu ya matendo yako, utatoa hesabu ya njia zako. Lakini ujumbe wangu mkuu asubuhi ya leo, ujumbe wangu kwako leo asubuhi ya leo ni unyakuo wa kanisa, ni unyakuzi wa kanisa, ni kanisa kuchukuliwa, ni kanisa kwenda kumlaki Yesu hewani. Ni furaha iliyoje kama utakuwa mmojawapo kati ya watakatifu ambao tutanyakuliwa kwenda kumlaki Yesu Kristo hewani. Unyakuo wa kanisa umekaribia. Unyakuo wa kanisa Yesu Kristo ambaye tunamsubiri, ambaye tunangojea atuvike miili mipya, miili ya utukufu, miili ambayo haina magonjwa. Maana katika miili hii watu wanakutana na changamoto, watu wanakutana na magonjwa, watu wanakutana na mambo mengi sana katika miili hii. Lakini bado nikutangazie, pamoja na hayo yote, Yesu wa upendo, Yesu anakupenda asubuhi ya leo, na Yesu yuko tayari kukusaidia. Haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, haijalishi unapitia nini, Yesu Kristo yuko karibu. Yesu Kristo yuko tayari kukusaidia. Haijalishi unapitia nini. Yawezekana ukawa unapitia changamoto, lakini nataka nikwambie Yesu ni dokta. Yesu anaponya. Pamoja na unyakuo, hata sasa Yesu bado anatusaidia wanadamu. Bado Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo shetani anawatesa na watu na mambo mengi, anawatesa watu na magonjwa, anawatesa watu, anawahangaisha watu, na wengine wanateseka. Baada ya kuteseka, badala akimbilie kwa Yesu, anakimbilia kwa waganga. Nataka nikwambie usiende kwa waganga wa kienyeji. Yupo dokta, yupo Yesu, yupo mponyaji. Anaponya roho, anaponya mwili, anaponya nafsi, anaponya vyote. Haleluya. Nawaambia ulimwengu, unyakuo wa kanisa umekaribia. Nawaambia ulimwengu, kurudi kwa Yesu kumekaribia. Nawaambia wanadamu, kurudi kwa Yesu kumekaribia. Unyakuo umekaribia. Unyakuo umekaribia. Mpendwa jiandae, mpendwa jiandae, mpendwa jiandae. Yesu anakuja upesi. Yesu anarudi haraka iwezekanavyo. Yesu anakuja na ujira. Oh, nikwambie nini mwanadamu? Ninao moyo wa upendo mkubwa sana kwako, kukutangazia, acha kuishi maisha ya uchafu, acha kuishi maisha yasiyostahili, acha kuishi maisha ambayo Mungu hajakupanga uishi kwayo. Hebu kuna watu ambao anapopata shida anaanza kumtukana Mungu, anaanza kumlaumu Mungu, anaanza kumnena Mungu vibaya. Nataka nimwambie, mleta mabaya ni shetani. Shetani ndio anawatesa wanadamu. Lakini nakwambia asubuhi ya leo, kurudi kwa Yesu. Yesu yuko mlangoni, anakuja na mawingu, anakuja kama bwana harusi.
Anakuja na mawingu, anakuja haji kuokoa. Alikuja mara ya kwanza, alikuja duniani, alikuja kama Mwokozi. Biblia inasema kwamba aliuvaa mwili, akatembea, akahubiri, akaona njaa, akatembea, akachoka, yani alikuja kama Mwokozi. Halafu kisha akasulubiwa msalabani, akapelekwa msalabani ili achukue shida, achukue magonjwa. Na mimi nakwambia asubuhi ya leo, niko tayari hata kuomba kwa ajili yako. Popote pale ulipo, mkono wa Mungu utakugusa, kwa sababu Yesu amekuja. Amekuja akusaidie, amekuja akuondolee mizigo ulionayo, amekuja kuondolee mateso hayo ulionayo. Amekuja, Yesu alikuja. Lakini sasa anaporudi kunyakua kanisa, nakwambia hafiki duniani, anaishia pale angani. Anapoishia angani, parapanda itakuwa imepigwa. Nimekueleza, wafu waliolala katika Kristo wanafufuliwa, halafu sisi tukaosalia hata wakati wa kuja kwake tayari tunabadilishwa, tayari tunanyakuliwa, tunakwenda kumlaki yeye hewani. Ukisoma katika Isaya, Biblia inasema siku hiyo milima na vilima vitaimba na miti ya kondeni itapiga makofi. Kanisa linaondoka, maana hakuna harusi isiyokuwa na msindikizaji. Hakuna sherehe isiyokuwa na waimbaji. Ndio maana utakuta kuna wacheza show, utakuta kuna waimbaji, utakuta watu wamevaa sare, unakuta watu wako hivi, unakuta wako hivi. Lakini siku hiyo maandiko yanasema milima itaimba, kanisa linaondoka. Milima mikubwa kama kina Kilimanjaro wataimba, mlima mrefu zaidi duniani Everest wataimba, watake wasitake, miti ya kondeni itapiga makofi, kanisa likiwa linanyakuliwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unamcha Mungu, nikwambie kuna heshima ambayo Mungu amekuandalia mbele. Usiache wokovu, usimwache Yesu, usiache wokovu, dumu katika utakatifu. Na wito wangu, kama hujaokoka, nataka niombe na wewe asubuhi ya leo. Nataka niombe na wewe asubuhi ya leo. Yawezekana ni mgonjwa, nataka niombe na wewe asubuhi ya leo. Halafu nitaacha dakika chache sana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Ujumbe mkuu, mada kuu asubuhi ya leo, unyakuo wa kanisa. Tembea, lala, fanya kazi, fanya biashara, fanya shughuli zako, jua kanisa linanyakuliwa. Kanisa liko karibu kwenda kwa Baba. Hebu naomba sasa, mahali pale ulipo, nataka niombe na wewe. Hebu sema nami maneno haya. Sema nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele za uso wako. Wewe ni Mungu wangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe Yesu. Na kupokea kwenye moyo wangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, nakupa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na weka mkono wako kwenye moyo wako. Kama unaumwa, weka mkono wako mahali panapo kuuma. Kuna wengine shetani amewaonea, unakuta wanaume wameondolewa hata nguvu zao za uzazi. Hebu Yesu anauweza, usiende kwa waganga, kimbilia kwa Yesu Kristo au nenda hospitalini. Naomba niombe na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, unamuona msikilizaji wangu mahali pale alipo. Yesu, mkono wako ni mrefu, naomba umguse katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba umponye kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakemea magonjwa, ninakemea madhaifu yote kwa jina la Yesu yaondoke. Kansa, visukari, roho chafu, roho za kupoza, roho za kuondolewa nguvu za uzazi katika jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, na kuharibu na kuamuru, toka kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ondoka, hama, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba uwaponye wote, kwa kuwa unawajua aliyeko kitandani, Mungu aliyelazwa hospitalini. Nafunga roho za mauti, wanaosafiri, ondoa ajali kwa jina la Yesu. Ponya taifa letu la Tanzania, ponya rais wetu, ponya makamu, ponya viongozi wote, wafanyabiashara kwa wakulima, kanisa lako Mungu uwaponye wote kwa utukufu wako. Baba, asante kwa ibada za leo zote, uzibariki katika jina la Yesu Kristo, Amen. Mungu akubariki sana. Kwa jina naitwa Dr. Monica Mbaraka. Kama nilivyokuambia, mimi ninakaa Sirari, lakini pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukienda YouTube channel, andika Dr. Monica Mbaraka, halafu subscribe pale, share pale, utakutana na maneno ya Mungu, utakutana mafundisho ya neno la Mungu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Pengine unaweza kuwa na swali, basi kwa mawasiliano tumia namba hiyo. Naomba nitaje nirudie, 0765 64 40 24, au kwa wale wanaotumia mtandao wa Airtel 0784 9362 50. Napatikana YouTube channel kwa jina Dr. Monica Mbaraka. Ingia pale, ukienda Instagram kwenye mitandao ya kijamii ninapatikana huko pia. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Lakini nikutakie maandalizi mema ya unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa unapokuja, ujua ya kwamba Yesu yuko mlangoni, Yesu yuko karibu, Yesu mpendwa yuko karibu sana kurudi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Wakati mwingine tutaonana, lakini una swali lolote basi unaweza kunipata katika namba za simu hizo. Utanipata pale 0765 64 40 24. Na kupenda mtu wa Mungu, jiandae, dumisha utakatifu, samehe wengine. Unakosa na mtu, achilia, samehe. Usitake kukaa na matatizo ya mtu kwenye moyo wako, yatakuzuia. Kuna watu wana tabia ya kubeba mtu kwenye moyo wake, eti kwa sababu alimkosea mwaka jana anasafiri naye. Usisafiri na mtu kwenye moyo wako, safiri na Yesu. Mbebe Yesu. Yesu ni mwepesi kumbeba. Yesu ni mwepesi mno kumbeba kwenye moyo wako. Yesu ni mwepesi sana ukimbeba kwenye moyo wako. Anasema katika Mathayo sura ile ya 11 na ule mstari wa 28, anasema njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hebu jipe raha mwenyewe, jipe raha kwenye nafsi yako, jipe raha ndani ya moyo wako. Samehe, achilia. Utambeba mwanadamu mpaka lini mpendwa? Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Neema ya Yesu iwe pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Napatikana Sirari, Dr. Monica Mbaraka, unyakuo wa kanisa. Yesu yu mlangoni, Yesu yuko karibu kurudi.
Wetu kwa mema anayotutendea kila siku.